Those who believed in the politics of deceit na ukora na utapeli katika siasa ya Kenya wamekuwa upande moja. Si mnajua? Musalia amehama, Wetangula amehama, Kalonzo ndio huyo amehama. So this election is going to end the careers of leaders who believe in the politics of conmanship and deceit. Unajua vile Mheshimiwa Makamu wa Rais amesema hapa ya kwamba tutapatia nomination wale ambao wamesimamia chama chetu pale mashinani. That will be everywhere, in every county. I've worked with him since 2009. Our leader keeps his word. So nyinyi watu wa mlima msidanganywe. Ule mama ameletwa, msikidogo msidanganywe. Kwani ni mara ya kwanza mama kusimama? Si mara mwenyewe amesimama akapata 43,000 akashindwa na Dida ambaye Kenya hajulikani. Ule Dida hakuwa na PO box. Si Kalonzo alikuwa na running mate anaitwa Ojiambo, Julia Ojiambo. Si ne, wengi wamesimama. Kwani wamama wamekuja Kenya uchaguzi hii? Let me ask you, our mothers and our sisters and our daughters. No, we want to elect. We are not electing William Ruto because he's a Kalenjin. We are not electing William Ruto because he's a man. We are not electing William Ruto because he is a handsome man. Hapana, si mambo ya teta sura. We are electing William Ruto because of his track record. Akiwa wizara ya agriculture, akiwa wizara ya elimu, akiwa makamu wa rais. Hata viongozi hapa chini lazima tuchague viongozi ambao ni wa kutenda kazi.